Welcome to One Bold Brain. My name is Omar Brian and I'm with Boss Jasolo.
Boss Jasolo? Yes.
Yesterday, President William Ruto welcomed the MPs of Kakamega to State House.
Yes.
Anaenda kuwaambia vile anataka wamalize maendeleo yenye imebaki Kakamega.
Yes.
Do you believe him?
It's not a matter of believing.
What do you mean?
It is not a matter of believing.
The president said anataka kumaliza barabara, anataka kujenga soko.
No. There is nothing. There is nothing in that.
No, no, but come on.
There's nothing.
That's what the president posted it on his.
I'm being honest. I'm being honest. 4 years, where was it? 4 years, where was it?
Amesema masoko, soko zimekwama zinaenda kuisha, barabara inaenda kuisha, maendeleo yote, watengeneze mambo yote ya Kakamega.
No. What are you? Unaniambia nini? Bro, unaniambia nini? There is due process to contract. Unaona?
Yes.
Contractor kuja iko ground, if things zikuwa approved, kitambo amalize hiyo process yote itakuwa time yake imeisha.
President amesema maendeleo inaenda,
There is nothing. Where was the president?
but amesema maendeleo Kakamega anataka kuipeleka quick, fast and easy.
Quick, fast and easy.
Haraka. Yes.
Now that we are going to do something in Kakamega.
Linda mwananchi.
People are not sleeping, bro.
Linda mwananchi.
Watu fulani wanahara mahali, which is also good.
Linda mwananchi imeleta pressure.
Never underestimate your opponent at any point.
And Boss Jasolo, in our last episode when we were talking about Kitengela, you said it that State House watu hawakuli.
Yes. Yes. Yes.
Na nikakwambia president ako Addis Ababa, but it seems that it was serious.
Sasa hata wapisi, I'm telling you, hata saizi wapisi wako leave.
It was bad. Ni kama kila mtu alikuwa na fast.
Let me tell you, in State House sahii wapisi wako leave because nobody is eating.
Nasikia na Boss Jasolo, nasikia State House fasting nasikia iko mingi bwana huko.
Fasting hiyo kwa sababu wapisi wameenda leave kidogo kwa sababu nobody is interested in eating anymore. Akina Murkomen wanahara, they don't know exactly what to do.
So the MPs were called to State House.
Yes.
There's a rumor that kila mmoja, unajua ukienda State House huwezi toka bure.
Yes, I saw them. Tuweze toka bure.
Nasikia ka 5 kaliingia 5 million hivi.
Hata I know kama ka 5 kaliingia, mobilization fee iko hapo ndani, yao ya mfuko iko hapo ndani, then ndio waende wa disturb the Linda Mwananchi thing.
Yeah. So Boss Jasolo, what you are saying is that Linda Mwananchi ndio inafanya president afanye maendeleo iende quick.
Yes. Where was he the 4 years?
Na hii maendeleo itafanywa kwa wiki moja president pia.
Sasa ndio nakuuliza. Ah, hiyo hesabu haingii, bro. Haingii. Huwezi niambia ulipewa 2 hours ya kufanya hesabu, then imebaki 10 minutes unataka kufanya the whole, eti ulikuwa wapi?
Yeah. But Boss Jasolo, I think this thing ili affect president sana.
Eh?
Juu amewaita mapema sana. The rally is on Saturday. Why call them now?
Yes.
Ndio wa prepare ground.
Because there is this issue of underestimating people.
Yeah.
Unasikia wananchi wanasema kwa ground hivi, you think wewe ni bingwa sana, hutaki kuwasikiliza.
Yes. But also I think President kitu aliogopa ni some of these MPs had said that they will stand with Sifuna after he was removed as the Secretary General of ODM.
But automatically some of them will stand with Sifuna, I believe.
True.
Even how when you are State House, they will stand with Sifuna, I believe.
I believe so. Yeah.
Because despite protecting the president, president wants to be protected.
Yes.
But again, kuna mtu mwenye anaenda kuomba kiti ya ubunge. Usiposimama na sisi, sisi ndio wenye kura. We are the bosses.
Yeah.
So automatically, if you support the president, you lose your votes.
Yes.
So utakaa chini uangalie hivi vizuri useme, no, it's not going to work for me. Yes.
Boss Jasolo, ungekuwa MP wa Kakamega, uitwe uende kule itano, ungekataa?
Yes. Tano, pesa ni ya wananchi. Naenda nakula tano, narudi huku na support Sifuna.
Pesa ni ya wananchi. True.
Na kama kuna mahali watanistaki nilikula tano, wanistaki.
Hawezi kustaki.
So automatically hiyo tano, mtu mwenye alienda huko umepata yako tano.
Hawezi kustaki.
Yes, nani atajua umemobilize ama hujamobilize?
Hakuna.
So wewe utasema tu ni hata watu hawakukataa pesa, walikupokea, lakini walikataa kufanya kitu.
Si ukiulizwa unasema watu walikataa. Walikataa kufanya kitu. Na by the way, Gachagua vile kwa anasema ukipewa pesa usikatae. Kakamega people, pesa zikikuja mkule, lakini mnajua you need to stand on the right side.
Kakamega people, pesa yenye itafika saa 12 asubuhi from MCAs, from chiefs, from whoever stands with the government, mchukue mapema, muweke kwa mfuko, mngojee akina Sifuna waingie.
Yeah. Hata niko sure governor pia atafanya mambo yake.
I think hiyo pesa pia itatusaidia ku make sure that hiyo nini yetu imefanya vizuri sana.
Ndio.
Because kila mtu atakuwa kuna kitu kwa mfuko, hata ukingojea rally at least uko gangari.
Yeah. Hiyo siku Saturday unaweza enda off kazi.
Because nobody atakulazimisha eti upige kelele.
Ndio.
Ushaweka yako na tukumbuke pesa yenye itagawiwa hiyo siku Saturday, it is your own money, nobody should pester you.
Yes. Yes. Yeah.
Yeah, that's what I can tell you.
Kula na amani.
Kula na amani na relax.
Kula na amani.
Na kama kuna mwenye atakufuata, social media iko.
Yeah.
You tell us.
Hakuna mtu atakumfuata.
Hakuna, hakuna.
Hakuna. So the president has panicked. It's clear.
Very clear.
Na I'm thinking president aliamua anataka MPs direct.
Yes.
Ni kama anataka wajaribu kumsaidia. Ni kama anawaambia niko uchi, niko uchi, cover me.
Sikujaribu kudistract. Kudistract.
Because mbona uite mtu kama unaona mambo haiendi vizuri?
Yeah. And why now?
It doesn't make sense.
Yes.
He has panicked.
He's panicked.
Kwa ile level yenye I didn't expect.
He's panicked.
But I'm very happy that this our thing is really working. The one time thing is working because, sincerely speaking, these guys have had 4 years. You cannot call, hata kama watu wa Kakamega ni wajinga level gani. You cannot call our MPs now to assure us of development which you should have done 4 years ago. It is not going to make sense. It will never make going.
It's not.
It will never make sense.
Because now ukisema sasa unajenga barabara, barabara usually take a lot of years, man.
It cannot work.
Cannot work, it cannot happen, it cannot happen. Even if you start building hizo na hizo soko, ndio soko najua soko nazo kuna zenye zimejengwa, I like some sokos zenye wamejenga. Lakini at the end of the day hizo soko pia si hizo soko ni mzuri in a good economy that is growing. Lakini sasa ukijenga hizo soko na mwananchi ana kitu ya kuanzisha biashara, ana maisha ni ngumu, tena zitakuwa na use.
Unajua, one thing I want to tell Kenyans is that we should not be foolish, guys, because one of the many important things that hata hizi soko zenye zinajengwa ni strategic, whereby ilikuwa pushed towards the end of the town ili tuone as if the president is working. Hizi ni vitu zenye angeanzisha kitambo. Sasa angekuwa amemaliza hizo sasa. So sasa angekuwa na launch kila kitu. So kuipush huku mwisho ni kumaanisha alikuwa anataka kutumia kama campaign.
Aseme nitawamalizia.
Ndio amalizia hata atushike. One thing I want you to know, kila soko yenye imeanzishwa, kila national housing imeanzishwa, itamalizwa hata bila William Samoei Ruto. So you guys, you should not worry. Then we, every Kenyans, every county, every constituency, we have a right to receive developments from the national Without begging.
without begging. Bila kusema tuko kwa serikali. We don't care.
We don't care. We don't Si lazima ukuwe kwa serikali ndio kazi ifanyike.
Tuko kwa serikali. Wakikata kwa ushuru wanakatanga wenye wako kwa serikali.
No.
They usually
Kila mtu anakata. So the only thing is that if you're in opposition, You put the government on toes.
Everybody is entitled.
But development na budget yenye huwa pia inafanywa inakuanga directed to us Kenyans.
Is for every Kenyan.
So being that Ruto ameita those MPs, if they act well, okay, watu join kwa rally. If they will not do that, wa interfere na rally yetu, tutakutana kwa debe.
Boss Jason, I wish that out of those MPs, I wish four or five to be there.
Yes.
It will be good for them, not for us. For them.
You know, Tumefika ile level we are not begging anybody. They only have one vote, one vote, one vote, one vote. Those one vote, one vote. Even if they give to Ruto, Because even their wives, Relax, even their wives or their husbands will not vote Ruto.
There's another leader. There's another leader.
So hizo five votes yenye Ruto alikaa nayo kwa State House cannot bring any effect in Kakamega. Votes zinaenda mahali
So I'm thinking about a leader that I hope you can be there. Boni Khalwale. Boni Khalwale was removed as I think the majority of Senate.
I think invitation, I think zimetumwa.
I hope he can be there.
From sources inasema invitation zimetumwa.
I hope he can be there.
I think Boni Khalwale anataka governorship ya huko.
Khalwale.
Na tunajua mahali Barasa anasimama huko pande nyingine.
Yeah, Khalwale ODM and then deputy wa pia wake ameenda wa UDA.
So automatically, Khalwale, this I can tell Honorable Khalwale, this is the only opportunity you can talk to Kakamega people. Because the people, the leadership there is failing us. Oparanya has failed us. The governor and the deputy wametufail. Bwana, be available for us.
Available, Khalwale needs to storm that place, man.
Hey, be available.
And he needs to.
Very well. This is the only opportunity he has to start his campaigns at the next government.
This is the only opportunity Yeah, he had started it well when he was doing it with Natembeya, but I think he has cooled down. And I think Babu Sifuna are a good fit for him.
Yes, they can join the team. Then I know automatically wananchi watamreceive
I hope that they can do that.
Has the Gen Z, sisi ndio tunaenda kupiga kura. So Honorable Khalwale, try Saturday tukuone huko kwa rally.
Yeah, viewers.
Then wale MPs, msidhani tunawabembeleza. If you like, come. If you don't like, just don't come. But tunajua mahali tunakutananga.
Kwa debe.
Kwa debe.
Thank you. Viewers, thank you for watching. Please like, subscribe, share. Boss Jasola, final word.
Final word I can say, tukutane Kakamega.
Linda Mwananchi.
Linda Mwananchi is for us, is for Kenyans. It is the future also. Thanks.